Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Na leo niko hapa pia kujuza kile ambacho kinaendelea baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kulianzisha na kulitatua sekeseke lao la kuanzia juzi, jana na leo hii. Leo Simba Sports Club imeshamtambulisha rasmi kabisa Anthony Mligo kama new signing fullback ya mpira. Lakini ukiachana hicho, leo nina mambo mawili. Nitamzungumzia Anthony Mligo pamoja na Fadlu Davids, lakini hapa kwenye issue ya Anthony Mligo nitamzungumza pia na Zambo. Sawa, Zambo Junior. Hawa Zambo na Anthony ni wachezaji ambao wamekuwa wakizungumza katika klabu ya Simba, lakini sekeseke lao lipoje nitakujuza chanzo chao mpaka hali ikawa hivi. Na Fadlu Davids nitamzungumzia katika engo gani pia nitakujuza. Uzuri ni endelea kukaa kwa kutulia tu kunako Galaxi Media. Kama una kinywaji chako pendwa kabisa, vuta, piga pafu moja, tulia, usikilize madini kutoka kwa Rama Hadano Finance. Nasemaga mjini sina shamba, maana yake ndio hii. Nipo hapa kuzichakata taarifa za kimichezo mara zote kwa kile ambacho kinaendelea kunako anga la kimichezo. Yes, bana, Simba Sports Club muda si mrefu ametoka kumtambulisha Anthony Mligo kama new signing. Huyu jamaa alikuwa anakipiga kule Namungo, ni fullback ya mpira kutoka mbavu ya kushoto. Na inavyosemekana huyu ndio mrithi sahihi wa Zimbwe Hussein Tshabalala baada ya dili lao la nyota ya kimataifa Khadim Diao pia kushindikana. Kwa hivyo wameamua kuweka nguvu kwa Anthony Mligo. Mara ya kwanza ilikuwa kwa Zambo Junior ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa akipiga kutoka Coastal Union. Lakini kwa nini hili dili lake limekufa? Ye mwenyewe Zambo ana maneno ambayo aliyazungumza kwa upande wa Zambo Junior. Alizungumza kitu gani baada ya lile kushindikana, alafu mimi ndo nitakuja kudadavulia kile ambacho kimejiri. Ngoja kwanza nikusomee maneno kadhaa ambayo ameyazungumza kwa upande wa Zambo. Anakuambia hivi: mimi ndio nimeamua kutoendelea na Simba, ila watu wengi hawajui, ila nimeachana nao kwa sababu ya maslahi yangu. Sijui umenielewa? Lakini pia ukiachana maslahi yangu, pia kesho yangu. Kuna vitu havikukidhi, ila sio kwamba kocha alinikataa, bali viongozi kuna vitu havikwenda sawa. Kuna mambo mengi humo ndani, ila nisingependa kutoa password za watu, ila sitaki migogoro isiyo na faida, ila kuna mengi ya ndani watu wasioyajua. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza Zambo Junior, nyota wa kimataifa wa Tanzania aliyetajwa kujiunga na Simba amefanya mahojiano yao kwenye moja ya chombo cha habari. Mmenielewa hapo? Hiyo ndio taarifa ambayo pia nataka kuanza nayo. Hayo ni maneno ya Zambo ambayo sio kwamba naweza kusema kwamba sio kwamba Simba Sports Club hawakupenda ama kocha Fadlu Davids hakupenda dili hili la Zambo Junior, lakini yeye mwenyewe binafsi Zambo hakuna baadhi ya vitu hakuridhiana navyo baina yake na uongozi wa Simba Sports Club. Kuna vitu ambavyo hawajavitekeleza. Ndio maana akaamua kuvunja mkataba aendelee na mambo mengine. Lakini lengo kubwa la yeye kuvunja mkataba ni kwa ajili ya maslahi yake binafsi, lakini pia na maisha yake kwenye swala la soka ama maisha yake kwenye mpira wa miguu. So you never know, pengine amehofia ushindani wa namba katika klabu ya Simba. Kama ambavyo unafahamu, msimu uliopita, msimu jana Kijili alijiunga na Simba Sports Club, lakini matokeo yake aliishia tu pale kucheza mechi moja ambayo ilikuwa ni kubwa, dabi ya Kariakoo, akafanya vibaya, akakaa miezi 6, mwisho wa siku amempa thank you. Kwa hivyo Zambo ameangalia mbali, Zambo Junior, ukiachilia mbali kutoridhiana na uongozi, baadhi ya vitu ambavyo pia hakuviweka bayana vingine, lakini ameangalia maisha yake binafsi ya soka yatakwenda kuishia wapi. Lakini baada ya Zambo Junior, Simba Sports Club leo hii masaa kadhaa nyuma amemtambulisha Anthony Mligo kama fullback wa kushoto, mrithi wa Zambo pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Tshabalala. Lakini pia kingine ninachokipenda kwa upande wake Zambo Junior huyu, I mean kwa upande wa Anthony Mligo, huyu jamaa yeye ni pendekezo la moja kwa moja la Fadlu Davids. Fadlu amemuulizia alipokuja tu huyu Zambo akawa anaulizia Anthony Mligo yuko wapi, ambaye ndio proposal yangu mimi ambaye niliwaambia namuhitaji aje kwangu, yuko wapi? Hamuoni. Kwa hivyo tutarajie kumuona bwana mdogo akiwa anapata time nyingi sana ya kucheza. Nikisema huyu ndio mrithi sahihi wa Tshabalala ni kwa sababu atakuwa anapata wasaa mzuri wa kucheza katika mechi back to back, na mara nyingi mchezaji mzuri akiwa anapata wasaa wa kucheza katika mechi mbalimbali, kiwango chake kinazidi kuwa kikubwa na kuongezeka. Tukiachana na sakata hili la Zambo pamoja na Anthony Mligo, nataka tuzungumzie pia kwa upande wa Fadlu Davids Saman. Fadlu Davids kocha wa Simba Sports Club kwa safari hii, napenda tu kuwasanua kama ambao hamjui, kama pia mnajua basi na cement ama nasisitiza. Huyu ndio tunaweza kusema kama scout wa Simba Sports Club, chief scout wa Simba Sports Club ni Fadlu Davids. Yeye amesimama mwenyewe kuhakikisha anafanya sajili za wachezaji ambao anapenda kuwatumia kwa msimu ujao. Faida na hasara za hiki ambacho wanakifanya Simba Sports Club kwa kumwachia mikoba yote Fadlu Davids Amani kuhakikisha anasajili wachezaji ni ipi? Nikianza na faida. Yeye akiwa kama kocha mkuu anamulika falsafa zake, jinsi ambavyo anafundisha, anajua mimi nikicheza na mtu fulani inakuwa ni poa sana, nikimchukua fulani akikaa hapa nadhani atanipa kilicho bora kutokana na aina yangu mimi ambaye nafundisha. Sijui umenielewa. Mimi ndio mwalimu, nafahamu wanafunzi wangu, kwa hivyo namhitaji mwanafunzi huyu akae dawati la mbele. Kama unaonaga ile kwamba wewe njoo kae, anajua mwanafunzi wangu huyu ana usikivu labda mdogo, labda akikaa mbele atakuwa ana keep attention ya kutosha na kuweza kunisikiliza ili baadaye aweze kufollow mitihani yangu. Ndicho ambacho amekifanya Simba Sports Club kwa kumwachia mikoba yote Fadlu Davids Amani aweze kusajili na wachezaji wote ambao umeona wamesajiliwa Simba, kuanzia Muhammad Al Bajaber kutoka Kenya ni Fadlu Davids jicho lake, sijui akina Kante ni nani, ni Fadlu Davids Amani, wakina nani wengine ambao wamesajiliwa umewaona Simba Sports Club, wote ni jicho la Fadlu Davids Amani. Faida kubwa ni hiyo kwamba falsafa za mwalimu zinakwenda kutiki. Ni wachezaji ambao hawatachukua muda mrefu sana mpaka kuelewana na mwalimu kwa kile ambacho anakuwa anakifundisha. Ni easy kuclick, lakini hasara zake na zenyewe pia zipo kama ambavyo unafahamu, hakuna ambalo lina faida likakosa hasara. Hasara zinakuja hivi: endapo Simba Sports Club labda, hatuwaombei kwa sababu ni timu yetu ambayo inatokea timu ya taifa ya Tanzania. Ni timu ambayo inakipiga kunako klabu ya ligi kuu ya Tanzania. Ni klabu ambayo inatokea katika nchi ya Tanzania. Ikifanya vizuri katika mashindano ya kimataifa basi ni kongole, sifa zinakwenda katika nchi, wala ziendi kwa hao mashabiki wa Simba wala kwa uongozi wa Simba peke yake. Ni nchi kwa ujumla wanasifiwa kwamba Tanzania imeupiga mwingi kwenye mashindano ya kimataifa. Japo ni taarifa mbaya kwa upande wa pili itakuwa hivyo, lakini hii itakuwa inatoa bashasha na kuipa sifa kwenye link zile. Ukisikia ligi yetu imekuwa namba 6 ni kwa sababu ya Simba na Young Africans kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Fadlu Davids na Simba Sports Club katika mikataba yao wamewekeana title ya NBC Premier League. Kama ukishindwa, Simba Sports Club tayari wamevuka kwenye hatua ya robo finali. CAF Champions League Simba Sports Club hawajawahi kufika katika misimu hii ambao wamecheza ile ambayo ya mafanikio yake. Mara nyingi wanaishia robo finali mpaka akaitwa makarobo. Kwa hivyo Fadlu Davids anatakiwa kuifikisha Simba hatua ya nusu finali kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Kama akishindwa kufanya hivyo, basi ndoa yake na Simba itakuwa imeishia hapo. Je, ikitokea Fadlu kweli akashindwa kufanya hivyo, wakasema tupe mkono wa bye bye, wakampa thank you. Vipi kuhusu hao wachezaji ambao yeye ndo amewasajili kutokana na falsafa zake? Vipi kama Simba ikihitaji kuanzisha ama kumleta kocha mpya, ataweza kuendana na wachezaji ambao wameletwa na Fadlu Davids? Na mara nyingi inatokea kocha ambaye ameacha wachezaji wake, akija kocha mwingine aendani nao. Tumeona kwa Young Africans, kwa upande wa Nasreddine Nabi alikuwa anatumia wachezaji wote, wakina Farid Musa, wakina Kibwana Shomari, wakina Jonas Mkude, lakini matokeo yake ni yapi? Matokeo yake ni kwamba alipokuja Gamondi akawa na wachezaji wake anataka kuwatumia, wengine wote wakawa watumiki. Akaja Saramovic akawa na wachezaji wake, wengine wote watumiki. Sasa hivi amekuja Romain Folz, na imani pia atakuwa na wachezaji wake ambao anahitaji kuwatumia. Kwa hivyo hata kwa Fadlu Davids ama nikitokea labda ameondoka, wachezaji ambao amewaleta yeye itakuwa ni ngumu sana kupata namba kama akija kocha mwingine tofauti na falsafa za Fadlu Davids Amani. Hizo ndo hasara ambazo zitatokea. Bana, Zambo Junior, Anthony Mligo. Hawa ni wachezaji ambao ni wa Tanzania, mmoja anatoka Coastal Union, mmoja anatoka Namungo. Sekeseke ambalo limetokea ni kwa sababu tu ya maslahi ya kisoka, kama ambavyo amezungumza Zambo kupitia moja ya media ambayo amezungumza nayo kwamba ni kutokana na maslahi yake, lakini pia kuto kufikiana kile ambacho alikizungumza na uongozi wa Simba pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea yeye kuterminate huo mkataba. Kwa hivyo Simba kwa kitendo cha wao kuterminate huo mkataba, kukubaliana kwa upande wa Zambo Junior ni kongole, lakini hiki chuma ambacho amekileta binafsi na kipa 100% kutokana na kile ambacho alikuwa akionyesha akiwa kule. Kikubwa ni kuendelea kumsubiri. Je, Atafanya yale ambayo akiwa ameyafanya akiwa na jezi ya Simba Sports Club? Ni swala ambalo la kujiuliza na kuweka alama. Tusubirie ligi ianze na mashindano mengine ya kimataifa. Bana, mpaka kufikia hapo nitakuwa sina la ziada. Cha muhimu ni kuendelea kuikumbatia sanjari kabisa Galaxi Media kwa taarifa za kimichezo kama hizi ambazo umeziona, lakini pia kwa interviews mbalimbali ziko pale. Nimeweza kufanyia interview mbalimbali na wanamichezo, wadau wa soka. Kwa kusi zaidi ni kuendelea kuzifuatilia ili kupata utunoti yakinifu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Mimi naitwa Rama Handani Finest mjini, sina chamba. Nyuma ya kamera amesimama mtu mbali kabisa, director. Aha. Huyu walo sipomtaja atanikata. Anaitwa bana ni director Hollis Boss, program manager wa Cawabe Media na Galaxy TV. Hollis amehakikisha engo zinakuwa saa kama ambavyo unaona, lakini sound engineering yuko mtu mbali manager Simon. Bye bye.